Nimeambiwa kuna watu wanaingia kwenye zile leseni 4 ambazo hazina mgogoro, ni za kijiji au ni za wanavikundi, wanakuja kutokea kwenye eneo la mgodi wa mtu, na ambalo siku akiwa anatoka kule mgodi ukianguka hapo, maana nimeona ni maudongo tu, inaweza ikaua watu, na nasikia kuna mtu ameshakufa. Kwa ajili ya kuepusha hilo jambo lisitokee katika hiki kipindi cha mpito, Godfrey, nenda ikafanye kazi katika eneo. Ulisema unajenga kitu kinaitwa nini? Poto. Jenga hiyo poto na uondoe yale makonteina pale, tusiyakute tena. Ondoa na kile kibanda nilichoona pale. Maaskari niliona wanakaa kwenye kibanda, kama akihitajiki pale watengenezee sehemu, maana nadhani utaendelea kuweka maaskari wa kulinda usalama hapa mkishirikiana na serikali, lakini ni katika hiki kipindi cha mpito ili tuje tuone tunaendaje mbele baada ya hizo siku 90 kumalizika, ambapo tutahakikisha zimefika 90, maana tutawaongezea kadiri ya uhitaji. Jambo la pili, moja ya sababu iliyopelekea mgodi ukasimamishwa, kuna tetesi za utoroshaji. Mpaka hata nimeona kwenye taarifa nyingine wanasema eti hata na maaskari nao wanahusika. Ingawa sijui ameniambia maaskari wake, kwa kweli haamini kama wanahusika, kwa sababu hiyo ni kuchafua jeshi la polisi ili waondolewe, alafu wale wezi waweze kuiba kirahisi. Lakini mimi sasa ni mwamini nani mpaka nipate ushahidi. Kwa hiyo mimi naendelea kutoa maelekezo hapa kukemea na kulaani kama kuna askari wa serikali ya Mama Samia ambaye anashiriki kutorosha madini rasilimali ya serikali. Lakini la pili, kama kuna mmoja wenu hapa na mmeniambia mkipewa hayo maduara mtazalisha na kulipa kodi kubwa kuliko Godfrey. Kama kuna anayeendelea kutorosha madini na ndio maana kuna viroba vimekamatwa, tunalaani hicho kitendo na ni kukosa uzalendo na ni kukosa hisani kwa serikali ambayo imekupa haki ya kuchimba hayo madini, na wewe unachotakiwa kuchangia ni hela kidogo sana, kwa sababu ni 7.3% ya uzalishaji wote. Mrabaha ni 6%, kodi ya ukaguzi ni 1%, ule mchango wa kwenda halmashauri inaitwa service levy au huduma 0.3%. Wengi hapa mnaenda misikitini, makanisani, mnatoaga sadaka 10% inaitwa fungu la 10. Sasa serikali yenyewe inadai 7, alafu naanza tena kutorosha. Unadhani hizo barabara zitajengwa kwa hela kutoka wapi? Au umeme utaletwa na pesa kutoka wapi? Mnaibia serikali yenu tena, uzalendo uko wapi? Kwa hiyo tunakemea utoroshaji wa madini, ni marufuku, na maaskari wataendelea kuwekwa hapa kuimarisha ulinzi, na nataka kuamini kwamba ile ilikuwa ni uvumi, hakuna askari aliyotorosha madini, na kama yuko akikamatwa huyo maana yake kwa heri hana kazi tena. Kwa hiyo sambamba na hilo, kwa sababu kuna vibanda vimeondolewa kule, watu walikuwa wanajenga vibanda na wanachimba pale pale wanapoishi, jambo la hatarishi sana kwa maisha. Tunapenda haya madini, lakini tunapenda maisha yenu zaidi. Serikali ya Mama Samia inapenda maisha yenu kuliko hata haya madini tunayogombania hapa, kwa sababu mmeshahamishwa pale na nimeona kuna vibanda, na kwa sababu mwenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa mazingira, usalama wa maisha ya watu na kila kitu kinachohusu mazingira hapa ni mwenye leseni. Namwagiza Godfrey ndani ya wiki moja abomoe hivyo vibanda vyote ambao watu wameshahama, viondoke kabisa, visionekane pale. Lakini hautaishia hapo. Mazingira yaliyoharibiwa hapo, kwa sababu nimetembea kwako, nimeona umeanzisha kitalu cha miti. Panda miti katika maeneo ambayo hautafanya tena uchimbaji, kwa sababu leseni yake inamdai aendeleze uboreshaji wa mazingira eneo la mgodi. Kila anapomaliza kuchimba eneo halina kitu tena, anatakiwa alirejeshe, apande majani, apande miti, aweke mimea, eneo lirudi libaki salama kama alivyolikuta au ilikuwa bora zaidi. Ninatangaza kwamba mgodi sasa umefunguliwa rasmi kwa muda wa siku 90, watu wakiendelea kuchimba mashimo yao, na ndani ya muda huu tutengeneze utaratibu mzuri ya namna ya kuwasaidia, na ikibidi mimi kurudi hapa nije tena nisimamie hilo zoezi kwa heshima mlionipa na kuonyesha kwamba mnamheshimu na mama, niko tayari kuja na mbunge wenu tuje tusimamie hilo zoezi, ili mradi tuhakikishe kwamba maisha yajayo yawe yananoga zaidi kuliko hapa tulipo.
Wizara ya Madini.